Mtazamaji wa TZ Trends, karibu sana. Hapa ndo sehemu pekee ya kupata yale yaliyo mazuri, yaliyo ndani ya jamii, lakini pia yaliyo mbali na jamii yako. Tunapata nafasi ya kukusogezea kwa namna ambayo ni rasmi kabisa. Naitwa D Mike na nimekutana na miongoni mwa nguli wa habari kutokea Tanzania, lakini kidunia sasa hivi ameshafanikiwa pakubwa sana kwa kuwa anachokifanya kinatazamwa na wengi zaidi katika mataifa yanayozungumza Kiswahili. Niko na Salim Kikeke. Salim, habari yako?
Naam, habari. Sawa.
Salama kabisa. Ni miaka mingi tumekuwa tukitafutana, tumepata nafasi tena kwa mara nyingine kuzungumza.
Nakumbuka. Na mimi nashukuru sana kuzungumza na marafiki.
Naam. Na hongereni sana, kazi ni nzuri. Ni miaka 10 sasa hivi kwako binafsi, ndani ya hiyo miaka yote 10 na katika kuishi ndoto ya unachokifanya, unaweza ukajivunia kitu gani?
Ni miaka 10 ya kipindi chetu cha Dira ya Dunia TV. Matangazo yetu ya radio ya BBC yamefikisha miaka 65 mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwepo kwenye fani kwa muda mrefu sana. Nadhani kitu ambacho tumeweza kufanikiwa kama kipindi hiki cha nusu saa, naweza kusema kwamba mbali na jinsi ya kuwasilisha maudhui, ni jinsi yanavyopokelewa na yanavyotazamwa, na tumeweza kuonyesha kwamba habari si kitu ambacho kinatazamwa na watu wazima na watu wazee peke yake, lakini vijana pia wanaweza wakatazama habari, lakini ni jinsi ambavyo unaiwasilisha. Nadhani hicho ni moja ya mambo makubwa sana ambayo tumeweza kuyaleta na kuona kabisa kwamba jinsi watu wanavyotazama habari sasa hivi ni tofauti na jinsi watu walivyokuwa wakitazama habari miaka 10 iliyopita. Na tumeleta mtindo wa kipekee kabisa wa uwasilishaji wa habari zetu, lakini vile vile tumewahamasisha vijana wengi sana kuingia katika fani ya uandishi wa habari na kuona kwamba ni fani ambayo ina tija.
Hivi ni nusu saa ile?
Habari ni nusu saa tu, lakini kwa hakika ni kama dakika 23. Kwa hiyo maanake kuna mapumziko mara mbili katika kipindi cha mapumziko ya dakika mbili dakika mbili. Kwa hiyo inashuka hadi dakika 23. Kwa hiyo sio kipindi kirefu sana, lakini unaona jinsi kilivyokuwa na nguvu.
Yaani ulivyosema nusu saa ndo unakuja kuona okay, kumbe nusu saa. Lakini inavyoonekana ni nusu saa iliyosheheni vitu vingi sana. Nataka kufahamu namna ambavyo unavyobadilika badilika unapoenda labda tuseme mfano mdogo ni Angola, mko na uchaguzi. Unaweza kaenda nchi kama ile, unakwenda Burundi, unakwenda Rwanda, unakwenda Kenya. Nataka kufahamu namna unavyoweza kuswitch kwa haraka kuendana na mazingira kutimiza jukumu lako.
Kikubwa ni kutokuacha kusoma. Lazima usome, lazima uelewe dunia inakwenda wapi, lazima ujue kwamba unaweza kusema ratiba ya dunia inakwenda wapi, kufahamu kwamba kuna mkutano wa Umoja wa Mataifa watazungumzia nini, kuna janga la njaa katika pembe ya Afrika, unatakiwa kujua kwamba kuna kimbunga kinatokea labda visiwa vya Caribbean. Kwa hiyo lazima uwe unafahamu japo kwa ufupi, lakini unafahamu dunia inakwenda wapi. Lakini inapokuja kwenye swala la Afrika, unajua kabisa kwamba mwaka unavyoanza unajua kabisa kuna matukio gani makubwa yanatokea mwaka huu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo kabisa. Kwa hiyo na kutokuacha kusoma. Kwa hiyo lazima usome historia ya nchi, unasoma historia ya wagombea, unasoma historia ya siasa za nchi, mpaka hali ya hewa unatakiwa unajua kwamba kutakuwa na mvua, kutakuwa na jua katika mtakapokuwa mnafanya habari zenu huko. Kwa hiyo ni kujifunza, ni kusoma na kuendelea kufahamu. Uzuri wa kazi yetu ni kwamba ni kitu ambacho ni mwendelezo. Kila siku unatakiwa uwe unajifunza kitu kipya ili uweze kubaki katika mstari. Na tunapofanya habari hizi ambazo wanaita news and current affairs, habari za kila siku, ni muhimu sana kufahamu kila kinachotokea duniani kila wakati.
Naam, kuna namna ambavyo umeweza kuvaa karakta zote. Kwa mfano, unaweza kufanya mahojiano na msanii, lakini pia unaweza kufanya mahojiano na mwanasiasa mwenye status kubwa, tena ikiwezekana Afrika. Mfano mzuri, uliweza kufanya mahojiano na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini miaka ya nyuma ulishia kufanya kazi mahojiano na Yamoto Band kipindi hicho. Nataka kufahamu namna ambavyo unaweza kuhandle hizo situation zote. Hapo, huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajua namna ya kuendesha mahojiano naye, lakini huyu ni msanii. Unafanyaje hapo kuweza kuyatofautisha haya uweze kufanikisha kile ambacho kinahitajika kufanyika?
Unajua kunifanyia kitu kimoja naweza kusema ni kwamba unapoingia kwenye uandishi wa habari, mimi ninaposema kwa sisi tunaotoka Afrika, mara nyingi tunaingia kwenye uandishi wa habari na hatuelekei Katika sehemu moja. Lakini ukiangalia katika mataifa mengi yaliyoendelea ni kwamba mtu akiingia kwenye uandishi wa habari anajikita zaidi kwenye habari za biashara au habari za kimataifa au habari za mabadiliko ya hali ya hewa, habari za kiuchumi. Kwa hiyo kuna mabadiliko, kuna vigezo hivyo. Lakini sisi tunavyoanza kazi zetu, mara nyingi unavyoingia kwenye chumba cha habari unatupwa tu na unaambiwa leo kafanya habari ya michezo, kesho kaongea na msanii, kesho fanya habari ya kisiasa, kesho fanya habari ya uchumi. Kwa hiyo hivyo vitu tangu mwanzo wa fani yako vinakuwa vinakujenga kwamba unakuwa unafahamu, na nimekuambia hapo awali kwamba hatuachi kujifunza. Kwa hiyo unavyoamka asubuhi na kusoma magazeti au kusoma mitandao, hauangalii habari za kisiasa peke yake. Utaangalia habari za kisiasa, utaangalia habari za uchumi, utaangalia habari za michezo, utaangalia habari za wasanii wa kimataifa, utaangalia habari za wasanii wa maeneo yetu wa Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakuwa unaenda nacho kila wakati. Kwa hiyo inapokuja wakati wa kufanya mazungumzo au mahojiano na watu hao, unakuwa na mwanga au mwangaza wa kitu gani ambacho unatakiwa kuzungumza, mambo gani muhimu ambayo yanatakiwa kuzungumzwa na yanatakiwa yajitokeze katika mahojiano ambayo mnayafanya. Kwa hiyo kikubwa naweza kusema ni kwamba kabla ya mahojiano yoyote lazima ufanye utafiti wa kutosha, kwa sababu hasa unapoenda kufanya mahojiano ya kisiasa, maanake unapoenda kufanya mahojiano ya kisiasa inakuwa ni kama unaingia vitani. Maanake utakutana na, inategemea na mwanasiasa unazungumza naye. Kuna, unajua na wanasiasa wanakuwa wanateleza sana. Kwa hiyo inabidi ufahamu kabisa kwamba ujitayarishe vizuri, na kuna mahojiano unakutana na mtu ambaye hataki kujibu. Kwa hiyo inabidi utafute mbinu ya kutafuta jibu la swali ambalo unataka kuuliza, na hata kama itabidi uulize kwa njia 10 tofauti, lakini inabidi upate jibu lake.
Umeshafanya kazi kwa muda mrefu na umeshafanya mahojiano na viongozi wa nchi tofauti tofauti. Ni kiongozi yupi ambaye uliona kabisa kisu changu cha uandishi wa habari nimekitumia vilivyo? Yaani hapa kisingekuwa ni kikali kiasi ambacho kinatosha, nisingeweza kukata nyama jinsi ambavyo inahitajika.
Naweza kusema kama alivyosema, kutoka kwa wasanii mpaka kwa wanasiasa. Nadhani kila mahojiano unapokwenda kuzungumza, una kama alivyosema ni kama unafanya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi sitaweza kuchagua mmoja kati ya mahojiano mengi ambayo nimeyafanya, lakini naweza kusema kwamba unapofanya mahojiano hasa ambayo yana utata, ni vigumu sana kufahamu hasa kinachotokea. Kwa hiyo kuna wakati mazingira yanakuwa magumu na inabidi uende na mazingira ambayo uko nayo. Unajua kuna wakati nilikwenda kufanya mahojiano mahali ilikuwa nje ya nchi, ikapelekwa mahali ambapo unaona kabisa hapa unajua unajikuta kwenye wakati mgumu, na unatizama kitu kimoja ambacho unafundishwa katika mbinu za kujikinga ni kwamba unatizama kwamba kama uko kwenye hatari, unasema mahojiano haya ni muhimu zaidi kuliko maisha yangu. Kwa hiyo wewe unaamua kwamba uchague na unashauriwa kabisa kwamba maisha yako ni muhimu zaidi kuliko story yoyote ile, sio mahojiano peke yake. Lakini huwezi kusema kwamba unataka kwenda kufanya ripoti usimame katika ukingo wa mto wenye maji yanayokwenda kwa kasi ukiwa na hatari ya kuangukia mtoni, kwa sababu tu wewe ndio utakuwa mwandishi pekee duniani umepata ile picha. Lakini ile picha ina 50-50, aidha uipate hiyo picha au ufe. Unaona? Kwa hiyo utachagua kati ya hayo, na ushauri mkubwa ni kwamba maisha yako ni muhimu zaidi kuliko hiyo taarifa.
Ulishafika hapo ya kuhitaji wewe uchague kati ya maisha na kazi?
Yeah, nimefika, lakini sitazungumzia.
Unaona hapa nafaa nichague kimoja.
Yeah, kabisa kabisa.
Ili kufanya ufikiri kwamba inabidi niwe makini zaidi ya kawaida.
Kabisa. Na kitu kimoja, unajua ukiwa kijana unaweza kusema kwamba mimi sijali, ngoja nifanye tu, lakini unajua umri unavyozidi kwenda, kuna wakati unakaa na kufikiria na kusema kwamba hapana, hapa inabidi nifuate maagizo na maadili ambayo Ambayo niko nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya unatafakari sana kwenye maisha, na watu wanafahamu. Unajua, kwa mfano ukitizama kwa takwimu, waandishi wa habari wanauawa kila siku sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kufanya kazi zao. Unajua, na wengine sio kwamba wanataka kufanya hivyo, wengine wanafanya tu kazi zao za kawaida na wanajikuta, lakini wewe unapojikuta kwamba unafika mahali ambapo unatakiwa kufanya uamuzi, kwa hiyo inabaki wewe mwenyewe kuamua kwamba mimi nataka nini katika maisha yangu.
Naam, na nadhani kunao uhitaji pengine unaweza kujikuta umevunja sheria za maadili ya waandishi wa habari ili uokoe maisha yako.
Hautakiwi kuvunja.
Sasa usipotakiwa kuvunja na ukitakiwa kuchagua
Hapana, unachagua, lakini kitu ambacho unafahamu jinsi gani ya kuweza kuelekeza, aidha kama ni taarifa au ni mazungumzo ambayo unayapeleka. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba unayapeleka wapi ambapo yatakuwa na usalama, unaona. Lakini huwezi kujiweka katika mahali ambapo ukahatarisha maisha yako.
kabisa. Nadhani kwa mtu ambaye anaelewa na anaweza kujua ni njia ipi sahihi ya yeye kuchukua aweze kuendelea kufanya anachokifanya.
Kabisa, kwa sababu kabla ya mahojiano yoyote, ndo kama ninavyosema, yawe ya msanii au mcheza sinema au mwanariadha au rais, unafanya utafiti wako. Na unapofanya utafiti wako unajua kabisa kwamba kuna uwezekano haya mazungumzo yakaenda upande huu, au kwa sababu kuna uwezekano mazungumzo haya yakaenda upande huu, unajua. Kwa hiyo kitu ambacho unafanya wewe unapeleka mazungumzo yanakwenda yanapokwenda, na kuna wakati wewe inabidi ukae kimya tu uache, kwa sababu uamuzi utakuja kutolewa na watazamaji na wasikilizaji wenyewe. Watatizama na kuona kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa, lakini wewe unakuwa hujajihatarisha, lakini vile vile unakuwa umeweza kuwasilisha taarifa yako.
Safi. Na sisi, mimi binafsi miongoni mwa ndoto zangu ilikuwa ni kufanya mahojiano na wewe. Na nadhani Mwenyezi Mungu amesaidia kwenye hilo, limefanikiwa. Ndoto yako wewe zaidi katika kufanya mahojiano na watu ambao wewe unawatazama, nani kabaki?
Orodha ni ndefu sana ya watu ambao ningependa kuzungumza nao, lakini nadhani bado niko kwenye mchakato na sitakwambia kwa sababu wanaweza wakasikia wakaninyima interview.
Oh, okay.
Kabisa.
Okay. Sawa. Lakini kwa zile ambazo ushafanikiwa, ambazo unasema hii ilikuwa ni miongoni mwa ndoto zangu lakini tayari hili nimelifanikisha, ni nani?
Watu wengi, I mean, kuna watu wengi sana, marais kama Nyusi, rais wa Uganda, Yoweri Museveni, unajua, marais wa Tanzania wawili watatu nimeshazungumza nao, Mkapa na Mama Samia. Tafuta sana interview ya hayati Magufuli. Nilitafuta na nakumbuka wakati tunafanya mawasiliano nikawa naambiwa anakuja, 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 alafu unajua mambo ya protokali, dakika ya mwisho kabisa nikaambiwa haji.
Kwa ni miongoni mwa ambazo umezikosa.
Yeah, naweza kusema hiyo ambayo nilikuwa na matarajio makubwa sana. Nilikuwa wakati alikuwa bado hajakuwa rais wakati ule, lakini alikuwa ni mgombea urais.
Oh, kipindi cha urais pia ulijaribu,
Kipindi cha urais tulijaribu pia, lakini hatukufanikiwa, lakini tulifika karibu sana. Tulifika karibu sana.
lakini ilikuwa inawezekana.
Ilikuwa hakuna kisichowezekana. Ilikuwa inawezekana kabisa. Ilikuwa inawezekana, lakini kwa sababu pengine ratiba yake ilikuwa imejaa sana, kwa hiyo ilikuwa kutafuta mwanya wa sisi kuweza kutupenyeza.
Miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa ni kubwa ni yeye kusafiri kwenda mataifa mengine. Hakuwa ameweka utaratibu wa kufanya hivyo. Nadhani ulikuwa unaitazama zaidi kwenye wewe kuja Tanzania.
Nilikuwa nakuja Tanzania kwa sababu unajua unapopata mahojiano sio kwamba lazima umsubiri mtu ambaye unazungumza naye aje kwako. Unapopata fursa kama hiyo, na uzuri wa shirika ambalo tunafanyia kazi, kama leo mimi nikipigiwa simu labda na Rais Ramaphosa kwa mfano, wakaniambia njoo tunakupa interview. Naongea tu na mhariri wangu, ananiambia kata tiketi ya ndege, wewe nenda kafanye kazungumze. Kwa hiyo popote alipo tunamfuata ndo.
Na umeshatembea mataifa mengi sana duniani, lakini nadhani kuna taifa ambalo nadhani kwamba hata kama sio kikazi nitakwenda tu kufanya kupumzika. Taifa gani ambalo limebaki?
Mimi ningependa sana kwenda kisiwa cha Hawaii kwenda mapumziko. Bado tafuta nafasi siku moja.
Mimi nishukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia zungumza na vijana ambao wanahitaji sana kusikia neno kutoka kwako, lengo likiwa ni kuwatoa kwenye giza walilopo, wasogee kwenye mwanga na waweze kutimiza ndoto zao zaidi kwenye uandishi wa habari.
Mimi ninachosema ni kwamba hii sio kwenye uandishi peke yake, lakini katika maisha kwa jumla unatakiwa ufanye uamuzi unataka kufanya nini, na uweke dhamira ya dhati kabisa na kuhakikisha kwamba unachokitaka unakifuatilia kwa 100%. Hakuna chochote duniani kinachokuja bila changamoto, na changamoto zinapokuja usitizame kama ni vikwazo, bali tizama ndio kama ngazi za kupanda, kwa sababu katika maisha siku zote utakutana na kikwazo, utakutana na mtu ambaye atakwambia unapoteza muda wako, huendi. Na unapoambiwa hivyo, hiyo iwe ndio kama petroli sasa ya kukufanya kwamba nataka sasa lazima nifanikishe. Na mara nyingine wanasema kabisa, wewe leo unanibania, nataka baada ya miaka miwili uje unione mahali nilipofika na nikuthibitishie kwamba ulichosema kwamba siwezi ndio hiki ninachokifanya sasa.
Na niliona ni mmoja waziri Nape ukamwambia pengine kama uchumi utakuwa mzuri kitanzania, Tanzania utaweza kuhamia Tanzania.
Mimi nadhani na utakumbuka mimi nakumbuka nilikutana na speaker aliyopita Job Ndugai, tulikutana naye Dodoma, akaniambia sasa fanye mpango urudi. Nikasema mimi niko tayari kurudi, lakini mambo yakishakaa sawa tutarudi. Huku ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani bana, unajua. Unajua tuna kila mtu anatoka kwenda kutafuta maisha, unajua, kwa kiwango chake. Kwa hiyo mimi kutoka Tanzania kwenda kufanya kazi Uingereza ni sawa sawa na mtu ambaye pengine ametoka Kigoma kaja Dar es Salaam kufanya kazi, unajua. Sio kwamba amesaliti kuwa mtu wa Kigoma, unajua. Hata kama amekuja kajenga nyumba yake hapa na kusomesha watoto wake hapa, lakini anajua kabisa asili yake hawezi kuiacha. Na ndio vivyo hivyo mimi ninavyojitizama kwamba nimekwenda mahali kwenda kutafuta maisha, lakini itakapofika wakati ambapo natamani kurudi na nitarudi. Na uzuri ninachosema kwamba kazi yangu mimi sio kwamba naifanya nikiwa nimepotea. Kazi yangu mimi kila siku ninapokwenda kazini nakuwa nawasiliana na watu wa nyumbani, unaona. Kwa hiyo ni kama vile niko mbali na nyumbani lakini niko karibu na nyumbani, unaona. Kwa hiyo kwangu mimi labda ni tofauti.
Azma yetu ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Mimi nimeshapanda mara mbili. Nimepanda mwaka 2000 na mwaka 2021. Huu mwaka gani? Mwaka jana nimepanda Kilimanjaro mara mbili. Mwezi wa 6 nilipanda mlima kwa ajili ya, nilikuwa nafanya taarifa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Alafu Disemba 9 nikaalikwa kwa ajili ya uhuru wa Tanzania, nikaenda kupanda tena. Kwa hiyo nashukuru nilipata fursa, nilitaka kupanda, katika mwaka mmoja nimepanda mara mbili.
Na unafikiria kufanya hivyo tena?
Ningependa kwenda siku nyingine tena kupanda. Sasa nimepanda kupitia Marangu, kwa hiyo nataka kujaribu, maanake kuna route karibu 9 za kupanda mlima. Kwa hiyo nataka niangalie labda pengine route ya Machame au ya Rongai, nione changamoto yake, kwa sababu mlima wa kwetu huu na lazima tuuze sisi kimataifa.
Shukrani sana kaka.
Asante sana bwana.
Asante. Shukrani.